Swali la leo.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kujibu swali letu la leo, ni swali linauliza kwamba je, kumswalia mtume ni katika ibada kubwa? Baadhi ya watu wanadai kwamba a'dhamul ibadati ni kumswalia mtume. Je, jambo hili ni sawasawa? Naomba nijibu kwa kusema katika ibada kubwa zaidi ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na ameulizwa kiongozi wa Waislamu duniani wa zama hizi Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahullah, akajibu akasema kwamba kumswalia mtume ni min afdhalil ibadat, ni katika ibada kubwa zaidi. Lakini naomba niyaseme tena maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaliyonakiliwa na maulama tofauti kama vile Al-Imamu Al-Baihaqi, hadithi kutoka kwa Abi Umama, na ni hadithi mashuhuri ambayo ameipokea Al-Ash'ath As-San'ani kutoka kwa Aus ibn Aus, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akthiru min as-salati alayya fi kulli yawmi jumu'ah fa inna salata ummati tu'radu alayya yawmaidhin faman kana aktharuhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzila. Kithirisheni kumswalia mtume hususan katika siku ya Ijumaa, kwa sababu swala za umma wangu wanaoniswalia zinaonyeshwa kwangu mimi siku hiyo. Kwa hivyo yule anayekithirisha mno kumswalia mtume anakuwa yuko karibu na mimi zaidi kwa daraja. Kwa hivyo as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni katika ibada kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni katika ibada zinazomkurubisha mtu, zinazomfanya mtu awe karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal afwa minkum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.